Loveness, sasa tunaangazia taarifa nyingine. Tunaelezwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na waziri wa maendeleo ya kimataifa nchini Uingereza Penny Mordaunt. Huyu hapa Neema Januar na maelezo yafuatayo.
I'm pleased to do that. But it would be very helpful to hear some of the things that you just to see how we can
Makamu wa Rais ambaye amewasili nchini Uingereza leo kwa ajili ya kuhudhuria mkutano mkuu wa serikali wa Jumuiya ya Madola akiwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika mkutano wake na waziri huyo wa Uingereza, Makamu wa Rais alielezea hatua kubwa iliyofikiwa na serikali ya awamu ya tano katika elimu mara baada ya kuamua elimu iwe bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Pia Makamu wa Rais alishukuru mradi wa DFID unaotekelezwa mkoani Simiyu na kuomba mradi huo uongezewe maeneo ili uweze kuwanufaisha watoto wengi wa kike. Naye Waziri wa Maendeleo ya Kimataifa nchini Uingereza Penny Mordaunt ameipongeza serikali ya awamu ya tano kwa jitihada wanazofanya katika kuboresha huduma za kijamii. Alisema nchi yake ipo tayari kusaidia katika masuala ya makusanyo ya kodi, kuboresha uwezo wa walimu kwa kuwapatia mafunzo mbalimbali. Nikiripoti Neema Januari, Zenj TV.